Amepata kuongelea swala moja hapo kuhusu Rayvanny pamoja na Mbosso. And mimi pia nilitaka kuuliza, ujue kumekuwa na maneno mengi sana kumhusu Diamond, ukizingatia anapata ubalozi peke yake na watu wanasema ya kwamba anawazibia labda wasanii wengine walio pale WCB. So to you Diamond, inakuwaje yani hii hapa, labda au umejipanga vipi kutukata na hii kauli ya kwamba wewe unaziba na ndio maana hata Harmonize alivyotoka tu WCB amepata ubalozi wa Sayona?
Anataka kujibu George Mendes.
Habari. Sani hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond ana brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani ningezingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo. Unajua riziki ya mtu bwana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny imepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, na kwa sababu binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushaelewa, waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunaweza tukafanya vitu hatuko committed. Sasa hivi tuko committed, ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza na tutafikisha ujumbe ambao tunataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza na watu tofauti tofauti. Kwa ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi. Naam.
Fresh. Labda Diamond tuangalie.